Of course, we need time. We need time to know the country, the players, the competition, everything. But very happy to be in Tanzania and especially Yanga. I'm very proud, and I told before the president I very, very cannot wait to start in here, and finally we are here. I think the reason was I follow the parcours of the Yanga. They will play Champions League, the main.
Wekundu wa Msimbazi Simba.
Unamaanisha ndio. Tulianza kuwamulika na pengine sasa tuhamie kwa majirani yao wenzao kutoka pale Jangwani. Kocha mkuu wa klabu ya Yanga ambaye siku za hivi karibuni ameingia kuchukua kandarasi hiyo, Miguel Gamondi amewasili Tanzania usiku. Amezungumza mara baada ya kuwasili hapa, akazungumza yale ambayo ameona ni bora kuyazungumza, lakini akifurahia sana kufika Tanzania.
I'm very well, very happy, a little bit tired for the trip, but very happy to be in Tanzania and especially Yanga. I'm very proud, and I told before the president I very, very cannot wait to start in here, and finally we are here. I think the reason was I follow the parcours of the Yanga. They will play Champions League. The main objective is Champions League. I was very impressed with the presentation, when we talking with the president, and I have very good reference about this team. And really after get a little bit rest, because I was a little bit tired for all the years and in Morocco. I want to have a good challenge, and I think for me it was the best. I was offered from Egypt, from Saudi Arabia, from so many possibilities, but I choose the sport project. I think the sport project, and I'm very passionate, and we can have maybe a good project here to work with the youth, to play nice football. I'm very passionate for good football, for give a spectacle to the people and make happy the people. This is, well, of course, we need time. We need time to know the country, the players, the competition, everything.
Miguel Gamondi, raia wa Argentina, kocha mkuu wa Yanga Afrika, amefika Tanzania.
Ndio amefika. Kwa hiyo maana yake tunaweza kusema ni battle ya Amerika ya Kusini, Amerika ya Kusini kati ya
Argentina na Brazil hiyo unazungumza.
Yeah.
Argentina na Brazil.
Na Brazil.
Brazil. Of course ni amezungumza, nimesikia vitu viwili hapo. Cha kwanza amezungumza kuhusiana na possession based football, kwamba ni mwalimu anayependa kumiliki boli. Hilo ni cha kwanza na ni kitu cha kufurahisha kwa sababu Maziku, timu zote kubwa duniani zina wajibu wa kushinda.
Kabisa.
Sawa, lakini pia zina wajibu wa kuentertain.
Kuburudisha.
Sio tu kushinda, zinawajibika pia kuentertain, kuburudisha. Umeelewa? So kusikia hilo kutoka kwa coach, kwa sababu pia ndo aina ya football ambayo Young Africans wametokana nayo kutoka kwa mwalimu aliyopita, kwa maana ya Profesa Nabi. So Gamondi amehakikisha hilo kwamba boli itatembea. Umeelewa? Cha pili ambacho nimesikia amekizungumza hapo, anasema haya yote yanahitaji time.
Tumpe muda.
Sasa hapo
Kwenye muda hapo.
kwenye kuhitaji kupeana muda.
Kwa nini una mashaka kwenye kupeana muda? Kama Nabi alipewa muda miaka miwili, kavumiliwa, kaleta mafanikio, Gamondi na mashaka naye.
Matokeo pia Nabi alikuwa anamlinda.
Okay.
Yes, yani wakati unajenga pia unapaswa kushinda.
Ya.
Ndo pressure ya kuwa kocha wa vilabu vikubwa. Wakati unajenga pia yako mahitaji makubwa sana ya kushinda.
Huwezi kuambia anatengeneza timu ya miaka mitatu ijayo.
Huku ushindi, hii sio academy.
Eh?
Hii sio academy.
Sio Arsenal hii itakapokuvumilia.
Yani hii sio academy mzee wangu. Hii sio Spurs, sio Arsenal, hii sio Spurs.
Wilson, uoni pengine anajihami hasa ukiangalia mlima ambao Nabi kauacha kwake. Unajua mlima wa rekodi ambazo ameziweka Nabi ni kubwa sana. Kwa inawezekana ili kufikia pale inawezekana kwa na milima na mabonde ili afikie kwenye level hizo. Kwa kama anajilinda hivi ili wananchi angalau wasije kampa pressure sana.
Kocha yote you need time. Yani achilia mbali mafanikio ambayo Young Africans walikuwa nao msimu uliopita, kwa sababu ni mafanikio makubwa sana. Unaweza kusema ni mafanikio ambayo Young Africans hawajawahi kuwa nayo kwenye historia ya miaka 80 ya Young Africans.
Umeelewa? So kumwambia kocha aende akareplicate kile ambacho kimetokea, of course itakuwa ni kazi kubwa sana, lakini hili la kuhitaji muda, kocha yoyote yule duniani anapaswa kupewa time ili aweze kuinstill falsafa yake kwa club, wachezaji waweze kumwelewa, aanze kutengeneza zile partnership na mahusiano ya players kiwanjani. So haya yote yanahitaji time, lakini ambacho namtahadharisha ni kwamba amekwenda timu kubwa sana Tanzania, Young Africans. Pressure ya matokeo ni mkate na siagi. Unapaswa kuleta matokeo huku ukiwa unajenga. Umeelewa?
Ndio.
Nabi alishinda, ndo maana hata wakati anafungwa na Hilal, unakumbuka kwenye ile knockout ya Champions League, pressure ya nje ya mashabiki ilikuwa ni kubwa sana, lakini viongozi ndani wakawa na utulivu, kwa sababu pia kulikuwa na matokeo ambayo yanamlindia Nabi kibarua chake. So vinapaswa kwenda vyote kwa wakati mmoja.
Na sasa hivi bwana kuna taarifa kutoka CAF ya kutoa sheria mpya ile ambayo Nabi ilimfavor mpaka kuelekea kwenye hatua hiyo. Manake ukifika raundi ya pili Yeah, hamna.
ile knockout haipo.
Manake ukipasuka imeisha hiyo.
ukipasuka Tukutane mwakani.
Kwa hiyo inawezekana
Sio kwamba unaangukia kombe la shirikisho.
Hakuna shirikisho tena.
Hakuna tena.
Ukipasuka, thank you.
Da, hatari.
Unaionaje hiyo? Manake Nabi ilimbeba hiyo kuelekea kwenye shirikisho ndo akafanya mambo makubwa.
Tukutane mwakani.
Unaionaje?
Si Nabi tu bwana. Mbona Nabi?
Kwa hiyo tuseme Yanga au Of course.
Simba wenyewe ilishakuwa beba.
Tunazungumzia rekodi za Yanga Za hivi karibuni.
za hivi karibuni.
Ndio maana tunasema ilimbeba mpaka kufikia hizo rekodi zile ambazo amezitengeneza.
Yani kwamba Kama sio ile playoff dhidi ya Club Africain, maana yake ni kwamba story ya Young Africans kufika finali Ilikuwa haipo.
ilikuwa imeishia pale.
Ndio anachotaka kumaanisha Bwana Lugano.
Bwana Lugano. Kwa ninyi na haya sawa, acha niwaelewe.
Sasa Miguel Gamondi bwana kaingia wakati ambapo hilo swala alipo. Kwa ina maana ajitahidi huku huku, hakuna sema kushukia chini.
Yes, na kitu kizuri Yes, na kitu kizuri ni kwamba haya yote yanakuja wakati vilabu viko kwenye usajili.
Hakuna option.
Kwa hiyo atajua mwenyewe anajipanga vipi sasa.
Unajua, kwa sababu konzi nje lazima uongeze watu ambao watakupa nafasi Yes.
Watu wa kazi kweli kweli.
Sawa, lakini kwa upande wa matajiri wa Dar es Salaam, Azam FC na yenyewe mipango ikoje?
Ya mipango tumezungumza na Hashim Ibwe, na kumbuka kwamba Azam wamepangiwa na Yanga kwenye ngao ya jamii.
Ngao ya jamii pale Tanga, eh?
Sasa tumemtafuta Hashim Ibwe atuambie wao kama wao vipi mipango yao, wamejiandaa vipi? Kumbuka kwenye FA walipasuka. Wao wana mipango gani?
Tunasema tarehe zirudishwe nyuma, tukutane hata kesho, sababu ni timu ambayo tunaiweza, timu ambayo tunajua wapi pa kushika ili icheze, ni timu ambayo tukikutana mechi inakuwa nzuri. Kwa hiyo it's obvious kwamba Watanzania kwa mara nyingine wanakwenda kuangalia burudani kweli ya soka, wanakwenda kuangalia watu kweli kushikilia bomba, na this time around watashikilia kweli bomba. Tutawaonyesha mechi nzuri ambayo hawatategemea kuiona. Nadhani ni wakati wetu sasa.
Hizo tambo ambazo nakuja nazo zinakuja kwa sababu gani, au kwa sababu ya kikosi ambacho mmekisajili?
Na kikosi kizuri obvious kutoka msimu uliopita, na tumeboresha maeneo muhimu tu ikiwemo eneo la ulinzi, striker mmoja, na eneo la kiungo tumetia watu wawili. Haya ni maeneo ambayo yalikuwa yanahitaji tiba ya namna hiyo, lakini kubwa zaidi tuna benchi jipya la ufundi ambalo limechungulia na kuona kwamba nani na nani wanapaswa kuwa wapi kwa wakati gani ili timu iwe yenye kufaiwa kwa mtindo gani. Kwa hiyo tuna jeuri yoyote, tuna discipline ya hali ya juu, tuna confidence ya kucheza na mtu yeyote ndani na nje ya Tanzania. Ila nawakumbusha watu, ijapokuwa tumemaliza kuhusu usajili wetu, tumemaliza usajili na timu ya kwenda pre-season, lolote juu linaweza tokea muda yoyote, saa yoyote.
Jambo gani linaweza katokea?
Lolote, jambo lolote, juu yoyote, jambo lolote, pesa mingi, mbongo iko mingi, makoto mengi, maokoto ni ya kutosha. Juu ya muda yoyote kitu inatokea.
Kama nakuelewa hivi Ibwe, inawezekana kabisa Bangala katua hapo au mchezaji gani?
Sisi wenyewe tunajuaga wachezaji wazuri. Tunaweza kwenda Kongo kutafuta wachezaji, tunaweza kwenda wapi. Kwa hiyo mwalimu mwenyewe vile ambavyo itampendeza, ikafika hatua akaona kwamba yes, Hawa ni watu ambao wanaweza kunifaa kwenye timu yangu. Sisi kwa nini tusimpe hiyo room ya yeye kujimambafai na kujinafasi, ili hali tumekubaliana kwamba tutamfacilitate kwenye vile ambavyo tunaweza ili afikishe timu kwenye eneo ambalo tunatarajia.
Kwa hiyo mtaenda kubomoa sehemu gani? Inaonekana kabisa inawezekana mkaenda kubomoa Jangwani au Msimbazi.
Lolote linaweza kutokea.